Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
Nisaidie 62:3 Qur'an. Kwa hivyo sijajibiwa swali.
62:3 kitabu ni cha Qur'ani.
Sijajibiwa swali langu. Swali langu la nyongeza. Swali langu la nyongeza. Hawa watu ambao walikuwa wanalewa kabla ya Uislamu walikuwa akina nani? Soma hiyo.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndiyo sisi Waislamu tuliokuja nyuma
Walio nao kumbe kuna wengine walikuwa kabla ya Uislamu.
ya Uislamu.
Hao ni akina nani? Naomba ukuje uniambie. Kabla ya Adam hao waliokuwa wanalewa ni akina nani? Njoo jibu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa mtaala wa mwalimu. Mwalimu na mtu msomi anaweza kujenga hoja ya kumpiga mwalimu. Tuko pamoja? Ili baadaye mbele ambale mbele kwa mbele. Lakini bado anakuwa ndani ya mada. Hii ni hoja za mitego kidogo za kielimu. Wafaidika sisi. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono Kristo. Haleluya. Karibu mwenyekiti mwenza.
Waislamu takbir. Hili swali ndio maana lilikataliwa toka mwanzo, na bado Wakristo wanasema ni swali la kielimu. Kwa nini likataa hili swali toka mwanzo? Alafu nikaribishe Daktari Dr. Sulle. Kwa nini? Swali limeulizwa kabla ya Adamu. Adamu hajawepo hapa duniani. Kuna mwanadamu gani alikuwepo duniani? Ngoja kidogo. Nasema ni swali la mitego, swali nje ya elimu. Ndio maana kaita mdahalo wa kielimu. Angoja basi kidogo. Alafu mnakuja mnatoa aya nyingine, nasi wal mansukh. Ndio swali alilojengea swali. Kama ni hoja kati ya Biblia na Qur'ani, wapi? Anasema mdahalo wa kielimu. Kwa kuchangia kwako imenilazimu na mimi kulizungumzia hili, sababu Adamu hakuwepo hapo. Mnazungumzia ulevi kabla ya Adamu. Haya wapi na wapi? Nachangia ulevi, najadili kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli? Mada ni kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli? Au ulevi kukatazwa baada ya kuja mtume, wapi na wapi? Hilo ndio swali la kielimu. Na mdahalo wa kielimu, tustiki katika mada. Mada kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya haki? Sio ulevi kabla ya Adamu. Adamu hakuwepo, wewe bina wewe Albeni ulikuwepo, wewe mwenyekiti mwenza ulikuwepo. Haya, hao waliolewa walikuwepo wapi kama Adamu hakuwepo? Kwa hiyo swala la kielimu. Kwa hiyo kwa kuwa mwenyekiti amesema twende hivyo hivyo, daktari Dr. Sulle, njoo tupe elimu bana. Pale tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu tutulie kidogo, tufanye operation. Naomba mnisikilize vizuri, tulieni kidogo, furaha isizidi jambo letu. Nataka nikwambieni kitu. Unajua Ndacha na msomaji wake wamekuwa wanatumia akili nyingi sana katika kudanganya baadhi ya vitu. Amesoma Qur'ani sura ya ngapi hiyo tumesoma?
Naam, 206.
Ya sura gani?
Sura Al-Baqara aya 106,
Bakara 206. Lakini wakati alipomaliza kusoma hiyo aya, sherehe aliyosoma ni sherehe ya 209.
219
Isome hiyo sherehe.
inasema,
Aha.
tumekushataja kwenye maelezo ya aya ya 106
Tumeshakwisha kueleza katika maelezo ya aya ya 106
ya hii Suratul Bakara kuwa
katika hii surati al-Bakara kuwa ulevi na kamali.
ulevi na kamali vilikuwa ni vitu vilivyobobea kwa Waarabu.
Ulevi na kamali ni vitu vilivyobebea kwa Waarabu. Kwa hiyo hata sherehe yenyewe inaonyesha waliokuwa wakinywa kabla ya hawa Waislamu wa zama za Mtume walioharamishiwa pombe ni Waarabu kabla ya kuja Mtume Muhammad. Endelea.
Basi walipouliza hukumu yake waliharamishiwa kipande kipande.
Walipoelezwa hukumu ya hii pombe, zikaja aya kwa mafungu kuharamisha. Ya kwanza ikawa msikaribie swala hali ya kuwa mmelewa, ambayo iko katika sura ya 4 aya ya 43. Mwenyezi Mungu anaharamisha, anakataza pombe. Ilipokuja 5:90 fungu la pili ikakomeshwa pombe isitumike tena. Ndacha anataka kujua kabla ya Adam nani alikuwa anakunywa pombe? Kabla ya Adam kulikuwa na kiumbe mwingine mwanadamu, wakati Adam ndo mtu wa kwanza. Mdahalo wa kielimu bado unauliza kabla ya Adam, naona jua. Si unasoma wewe katika Biblia kwamba Mungu alimuumba Adamu kwanza alafu akamuumba Hawa?
Na hii inazungumza ni zama za Mtume, Waarabu walikuwa wanakunywa kabla.
Na hiyo inazungumzia zama za Mtume na inazungumzia habari ya Waarabu.
Waarabu.
Lakini kwa swala la mimi nilijibu swali hapa nikasema, kama utakuwa kule nyuma unazungumzia Waislamu walikatazwa kunywa pombe, ni kina nani waruhusiwa kunywa pombe? Nikasema wasiokuwa Waislamu. Na Wakristo wanaamini kitabu chao kitakatifu ni kitabu gani?
Biblia.
Wakristo wanaamini kitabu chao kitakatifu ni kitabu gani? Sasa nani karuhusu ulevi wakati Qur'ani imekataza? Yeremia 25:27. Soma hiyo.
Na 25 27 kitabu cha Yeremia, waliokuwa wanakunywa kabla ya zama za Mtume. Sawa kabisa, walevi wakubwa.
Walevi hao. Aha.
25 27 inasema,
Yeremia. Nasemaje?
nawe utawaambia hivi,
Nawe Mungu wa Wakristo anasema nawe utawaambia hivi,
Bwana wa majeshi,
Mungu wa Kikristo, Bwana wa majeshi,
Mungu wa Israeli
Mungu wa wana wa Israeli
asema hivi,
anasema hivi,
kunyweni
kwanza kunyweni,
na kulewa
tena leweni,
na kutapika
tena tapikeni, takbir, na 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 na.
na kuanguka.
Kwa hiyo Biblia ndio imewataka Wakristo walewe, watapike mpaka waanguke. Si nimeeleweka? Sasa niulize swali, ukilewa mpaka ukianguka itakuwaje mambo haya? Unalewa mpaka uanguke itakuwaje mambo haya? Kwa Biblia ndiyo kitabu kimeruhusu ulevi mpaka kuanguka.
Kuanguka.
Kwa akitaka kujua badala ya Waislamu kina nani wanaruhusiwa kunywa mpaka kuanguka na kulewa, Waislamu wameharamishiwa pombe, Wakristo mmeruhusiwa kunywa mpaka muanguke. Si tuagizie bia, ila sisi haramu kunywa, kuuza, kununua, vyote si haramu. Kwa hiyo hapa haturuhusu hapa pombe.
Dokta, kumbe ulikuwa unamsubiri tu kipindi cha pili.
Nilikuwa namsubiri tu hapo aingie ili tumuoneshe walevi wanaokunywa mpaka kuanguka ni wale wanaofuata Biblia. Sasa utaniambia wewe, kati ya Biblia na Qur'ani, Mungu gani unasikiliza maagizo yake? Unasikiliza Mungu wa 5:90 Qur'ani anayezuia pombe, au wa Yeremia 25:27 anayekutaka unywe mpaka uanguke.
Na kutapika.
Chagua Mungu unayempenda, uje uwaambie watu hapa unampenda Mungu gani
Allahu Akbar.
na unamfuata Mungu gani. Sisi tumekatazwa 5:90. Asante, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.